Ayoma Media bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans. Leo ni siku yao, wanaita holiday, lakini wanaita leo ni siku kuu yao. Wanakwambia iwe jua iwe mvua, lazima Al Hilal afe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Maneno hayo yana ukweli gani au wanakwenda kufanya kitu gani siku ya leo? Wanatamani kujaza uwanja. Tiketi za VIP A ni sold out mpaka sasa, VIP B sold out, baki mzunguko pamoja na VIP C. Tuko na Alpha Bonge mapema sana, yuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ana vitu vyake fulani hivi utavisikia hapo baadaye. Kwa sasa tuende tukazungumze naye kuhusiana na klabu yake inayokwenda kushuka dimbani dhidi ya Al Hilal. Jina langu ni Zaina Mohamed, karibu. Alpha, habari yako?
Safi tu, kwema.
Unaona vibe mshikaji wangu?
Vibe nalo, vibe nalo, vibe nalo sana sana tena sana. Na nazidi tu.
Mapema sana.
Lengo la kuwa mapema, sisi wananchi hatunaga jambo dogo, hatunaga muda sahihi. Tukiamua jambo letu kama hivi tumekuja mapema. Lengo ni kuisupport timu na tunataka timu ifanye kitu. Kwa hiyo ndio maana tumewahi namna hii.
Alpha, umejipangaje kuhakikisha kwamba ile vibe ambayo tunalijua la kwako, hata ukiwa sio ndani ya uwanja, nje tu mtaani, linahamia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa pale ambapo tayari mtakuwa mmeshajaa full house?
Kwanza mimi niwaambie tu mashabiki zangu, mbali na mashabiki zangu, wananchi kwa ujumla, wana Yanga, wana wa Jangwani, kwamba leo vibe litakuwa sola kitoto, kwamba tutafurahi mwanzo mwisho, alafu leo matokeo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo yani sijui nisemaje, tuombe tu Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe hamu ya kufanya vitu vizuri, hamu ya kushabikia kwa uzuri, kwa sababu tunataka ndani leo wachezaji wetu wafurahi, wacheze, yani tuwaimbie mpaka wao wenyewe waseme ah, kweli kumbe kuna wananchi, kuna watu wanatusupport namna.
Watu watusupport. Baadhi ya watu wanasema kwamba pengine Yanga mkipona pona ni sare katika uwanja huu. Wewe unaamini hivyo?
Hayo ni maneno ya mkosaji. Alafu usipende sana kusikiliza maneno. Ukitaka kufanya jambo lako, ukisikiliza watu uendi. Fanya wewe kama wewe. Si unaona kama mimi mambo yangu nayafanya. Ningesikiliza watu leo hii nisingeweza kufanya. Watanzania wasingenijua. Nisingepata fursa mbalimbali kama hizi. Kwa hiyo sasa Yanga leo amekuja kufanya kazi. Si hatuwasikilizi. Watu wanasema sare. Sasa sisi leo tunashinda. Tunashinda tatu, tukishashinda tatu tunaenda kwao. Kwao kule sasa ndo kuna mawili. Al Hilal watoe sare na sisi au tuwafunge moja. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata sisi wenyewe tunapata ile hamasa. Tumeiona timu yetu kwenye mechi nyingi, tumeiona inafanya vitu vingapi. Kwa hiyo ndio maana vitu kama hivi vinatushauri sisi na vinatushawishi sisi kuiamini timu yetu kwamba tutashinda goli nyingi zaidi.
Mnaenda kuendeleza rekodi ya kutokufungwa takriban mwaka sasa.
Uhakika, yani hilo sio swala la kuhoji wala kuniuliza tena kwamba Yanga tunaenda kufanya kitu. Kama unavyojua Yanga ni timu moja hatari sana. Kitambo tulipata maumivu. Leo tunaenda kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajajitokeza, lakini kuna ambao wako njiani kuja Dar es Salaam?
Kwanza nikwambie wewe, yani sio kwamba hawajajitokeza, yani nikwambie wewe kwamba sio kwamba watu hawajajitokeza, watu wako njiani wanakuja.
Hebu niambie.
Huo uwanja leo naomba serikali iwe vizuri, jiandae, kwa sababu michezo ni sehemu ya serikali, japokuwa haviingiliani sana, lakini serikali leo inatakiwa ije kwa ujumla iangalie kwamba kuna wananchi wanafanya jambo, si hatunaga fujo. Yani hapo tunakuja kushangilia, tunaondoka na ushindi, tunamrudishia ushindi Mama Samia. Mama Samia, zawadi yako hii hapa. Tunachokifanya leo.
Jana kuliibuka tetesi, hata afisa habari alizungumza kwamba watu walikuwa wanasema oh, Kisinda pengine asikuwepo, Kisinda hivi, lakini akaliweka sawa kwamba Kisinda kesho ndani ya nyumba.
Unajua kwa nini watu wengi wanamzungumzia Kisinda? Historia Kisinda tunaijua. Kisinda aliondoka hapa, aliacha historia nzuri. Nahisi kuna mtu mmoja, kuna mchezaji mmoja wa Simba yuko mzee mzee hivi, alivyosikia Kisinda anakuja akaandika barua, bwana naomba mimi niondoke.
Ya kweli haya hapa.
Mimi nakwambia ukweli. Haya mambo sisi tunajua, sisi tuna watu. Yani sisi tuna watu hadi kwenye timu zao.
Wacha.
Yani kwenye timu zao tu tunapata habari kwamba kuna mtu kaandika barua baada ya kusikia Kisinda anakuja. Kwa hiyo lile jambo wananchi sisi tunataka leo sasa tumuone Kisinda anavyowakimbiza wale Al Hilal, anapita pembeni kule alafu anamwekea Mayele, Mayele anapiga vile vichwa vyake vya hatari.
Mtatetema.
Mayele ana vichwa vibaya, kuna kichwa kimoja likipigaga bwana. Yani ile goli tu mimi huku yani naangalia kwenye TV lakini mishipa ya umu yote inauma, yani inaumia, nasikia maumivu. Hatari. Sasa usiombe atumie mguu wa kushoto ule bwana. Afadhali wa kulia.
Mna kiu sana kufika hatua ya makundi na leo mnaanza katika uwanja huo. Imani yako kwa klabu yako kwa upande wa kimataifa sasa?
Imani yangu ni kubwa sana kwa maana kwamba hakuna timu ambayo inajiandaa kufanya vibaya. Lakini ukiachana na mambo hayo ni kwamba Yanga imejiandaa. Tumemwomba Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu Mashindano haya tufike mbali kwa sababu tuna muda kweli, hatujafanya vitu kama hivi. Tukiangalia uongozi uko vizuri, rais wetu Hersi Said, management nzima iko vizuri, maafisa habari akina Ali Kamwe wako vizuri, mashabiki wenyewe tuko vizuri. Kwa nini tusifanye vizuri? Tumwachie sasa Mungu afanye jambo lake, kwa sababu haya yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na tunamuomba Mungu leo awe upande wetu, tushinde. Tukienda Al Hilal Sudani tushinde tena awe upande wetu, na yote yanawezekana.
Unamkaribisha mtani leo aje kuangalia pira la mwananchi.
Yaani hawatani, ngoja nikwambie, wakija leo wako wawili, watatu, wanne, wengi wako kwenye mabanda ya video, yaani wanaenda kuangalia, lengo lao wanaangalia kwa akili mbili. Akili ya kwanza wasema hawa Yanga wanaenda kufungwa leo ili watuzomee, lakini akili ya pili wanaiangalia, wanaenda kuangalia mechi ya Yanga, wanasema Yanga leo wamejipanga, Yanga huwa anaenda kufanya wonders, ngoja tukaangalie wonders za Yanga. Vitu kama hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.